Thank you for watching Weekend at One and welcome back. Rice farmers in Taveta say they are incurring huge losses due to poor road network, lack of machinery. They are challenging their leaders both at county and national levels to intervene and rescue them from the losses. Hezron Kimari now reports from Buruma Farms in Taveta.
Of rice farmers from Taveta sub-county here in Taita Taveta County have raised concerns over poor road network accessing their farms. This has led to poor market for their produce, and now let's hear some of the concerns by the farmers.
Wakulima hawa wana uwezo wa kutoa tani 7,438 kwa msimu mmoja, hivyo kwa misimu miwili ni kadri ya tani 15,000. Hawa wakulima wanatumia nguvu zao wenyewe, hawana msaada wowote. Hivyo basi wakulima hawa wangeweza kushikwa mkono, wangeweza kuzalisha maradufu ya kile ambacho wanazalisha bila kuwa na msaada kutoka kwa sehemu yoyote. Ombi langu kwa serikali zote mbili, serikali ya kaunti ya Taita Taveta na serikali ya national government, tunaomba wakulima hawa washikwe mkono ili zile ajira mnazosema kwamba mnataka kuajiri wananchi wajiajiri kupitia ardhi zao.
Barabara ambazo zinazoingia shambani hakuna hata moja, na tunaomba serikali ya kaunti isije kutoza ushuru huku, manake hawafanyi kazi yoyote huku. Na tunamwomba gavana zile ahadi ambazo alizoleta, alizosema huku Buruma, tunamwomba azitimize, manake mkulima wa mpunga anaumia, mkulima wa mpunga hapati faida, ni hasara kuanzia Januari hadi Januari, ni hasara tu. Tunaomba huu mpunga ndo unalipia watoto school fees. Tunawaomba viongozi wa hapa Taveta washirikiane wote waweze kuhakikisha barabara zetu ziwe sawa.
Cha pili ni kuhusu mashine. Tuliomba serikali ya county government itusaidie na mashine kwa sababu ya value addition, ili tuweze kupata soko la mazao yetu, tuweze kupata fedha ambazo zinaweza zikakimu. Ile mashini vile inavyosemekana fedha yake imetengwa, lakini pametokea kama ufisadi. Mashine imepelekwa zaidi ya kilomita 13 kutoka mahali ambapo tunalima. Unaona? Kwa hiyo ile mashine mali imeenda kuwekwa haimsaidii mkulima wa hapa wa mpunga, kwa sababu ili eneo letu ndo linalima mpunga peke yake hapa Taita Taveta.
La pili, kuna mafuriko. Kwa mtu kama mimi mwenyewe binafsi, hasara niliyopata ni kama 600,000 kwa sababu mpunga wetu ulibebwa na mafuriko. So tunashindwa, na sio mimi tu, wakulima wenzangu wengi tumepata matatizo mafuriko. Mipunga yote imepelekwa huko Tanzania sababu ya mafuriko, imesombwa na maji. La pili, tungeomba serikali ya kaunti tujengee store ambapo tunaweza hifadhi mazao yetu ndani pasi na kuuza jinsi bei inayotakikana, kwa sababu tuki store ndani tuna uwezo wa kuuza kwa bei tunataka.
Well, these farmers now hope that their leaders, both at the county and the national government, will have listened to them and probably give them a solution to this problem. Reporting for KTN News from Taveta, I'm Hezron Kimari.
Days after the launch